Zanguni katika imani, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo, kwa mara yangu ya kwanza kuja kukutana na nyinyi ndugu zangu katika imani. Kiuhakika ni faraja kwangu kwa siku ya leo kuzungumza mbele ya Sheikh Nurdin Kishki hafidhahullah. Nikisema kumuhusu shekhe, weza ukadhani kwa wewe unaniangalia hapa msikitini na kwa yule ambaye kwamba anatutizama kwa kupitia channel hizi tulizonazo na TV tulizonazo, ya kwamba twataka kumpa sifa na kutaka kumnyanyua, lakini kiuhakika wa mambo na ukweli wa mambo, mwenye sifa mwache apawe sifa na mstahiki sifa mwache achukue sifa. Sheikh Nurdin Kishki, niliwaambia watu na leo nawaambia, ni fahari kwetu. Kazi yake haina haja ya kuelezwa na watu wa Tanzania kiujumla. Nawaambia hili, hii neema ichungeni na hii neema ihifadhini. Sisi watu wa Mombasa kikwetu twasema twamlia timing. Tuna hamu naye sana ya kutaka kumchukua twende naye kwetu. Kwa nini? Kwa namna mambo makubwa makubwa kwa taufiki ya Allah anayoyafanya kwa kila pande kwenye mambo ya kheri, utamkuta yupo, na kwa kutumia chombo cha Al-Hikma Foundation. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni nuru, na nuru hii ni yetu sote Waislamu, lakini hususan watu wa Tanzania. Hifadhini nuru kama hii na tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu kawapenda kwa kuwapa nuru na neema Sheikh Nurdin Kishki. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe siha na nguvu na afya, azidi kutunufaisha katika hii dunia. Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila hatua atakayoifanya iwe katika mizani hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.